Nataka nikuambie kwamba ex wako hapo alipo ana crazy thought, yani ana mawazo yani ya kipuzi tuseme, ambayo anakuwazia wewe. Yani kwanza, wazo la kwanza, ex mpaka leo anakuacha, yani anahisi kwamba wewe utaumia, utateseka na utamkumbuka maisha yako yote. Yani hayo ni mawazo ambayo amejijengea. Unaona ni ya kawaida, ni ya ajabu, lakini ndio kitu anachokuwaza. Yani ndio maana nakwambia mpenzi wako anapokuacha, yani muda mwingine usibembeleze sana, usiumie sana na kumlilia sana, kwa sababu unamlilia mtu anayekuwazia mabaya, lakini wewe umlilie mtu anayekuwazia mema ambayo ni Mungu. Sasa huyu ina maana anapokuacha anahisi utateseka, utalia, utahangaika. Lakini je, utaweza kufanya hivyo na kukubali? Usikubali. Lakini cha pili, mawazo mengine anayokuwazia anahisi, hivi huyu kwani huyu ni kitu gani? Kwani nikimwacha sipati mwingine? Huyu anakuwa anawaza kwamba wewe tu ni kitu tu ambacho sio cha thamani. Lakini mawazo mengine ya tatu ambayo anakuwa anakuwazia, anahisi huyu lazima kuna siku atanitafuta, atajuta tu. Tena akinitafuta nitamkomesha. Lakini wazo la nne anakuwa anasemaje? Lakini huyu kweli ataweza kuishi maisha kweli? Kwa jinsi alivyokuwa ananitegemea hivi, ananipenda hivi, kweli atanisahau kweli? Lakini cha tano anasemaje? Achana naye, huyu mtu mwenyewe nimeshamchoka, nimeshamtumia, nimeshafanya nini, nenda. Hayo mawazo ya ex wako kuna mbinu za kuyabadilisha. Hayo ni mawazo ya uharibifu. Ex anapokuacha anakuwa na mawazo ya uharibifu, anakuwa amekushusha thamani, anakuwa anakuwazia mabaya, anakuwa anakuona wewe ni dhaifu na asiyeweza kuishi tena. Ni mbaya sana yale mawazo yakakuteka, yakakutawala na yakakufanya ukose thamani. Ni nzuri sana ukiyasikiliza ndani ya moyo wako, hata kama uingii kichwani mwake, ukaanza kuyabadilisha, ukasema hivi, si unaniona sitoishi, nitaishi tena. Si unaniona nitakulilia, sitokulilia. Si unaona nitakosa thamani, nitapanda thamani na viwango. Si unaniona mtu siwezi nikaishi bila wewe, nitaishi bila wewe na nitapata mwingine sahihi tu, au nitaweza kusimama mwenyewe na kufanikiwa. Si unaona mimi ni mtu ambaye atatia huruma na hatofanikiwa, nitafanikiwa kuliko matarajio yangu. Nitafanikiwa kuliko kitu chochote na nitaishi maisha ya furaha maisha yangu yote. Nataka nikwambie, ex aliyekuacha asizuie usiwe na furaha. Ex aliyekuacha asikufanye ujihukumu. Ex aliyekuacha asikufanye uwe ni mnyonge kila siku, mtu unayetia huruma hapa duniani. Ex aliyekuacha asikufanye wewe kwamba umekata tamaa ya maisha. Yule ni makapi tu, yule ni tone tu, yule ni kiumbe kidogo, yani ambacho unaweza ukipiga teke hata kirushike kule, kwa sababu ni kitu kidogo, ila wewe umekipa nguvu. Unajua woga ni unatokana na kitu kidogo unakipa nguvu na ukiona kama kina nguvu na thamani, kumbe ni kitu kidogo sana. Leo ukianza kumwona ex wako mdogo, utashinda kila hali na utafanikiwa kila mahali. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.